Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na ndelemo. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Makofi, makofi mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu Neno, Mungu wa baba yangu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo ametupatia wakati huu tena ya kusimama katika hema yake, na namshukuru pia baba yangu wa kiroho kwa ajili ya nafasi hii ambayo leo tena amenipa neema ili niweze kusimama mahali hapa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya maombi. Sema kwa ajili ya maombi. Sema kwa ajili ya maombi. Namshukuru sana kwa sababu kwangu ni baba na ananilea kiroho, nami ni mwana. Kama ni mwana, najivunia kuwa na baba ambaye ananiongoza katika maisha yangu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu najua kabisa mwana yeyote asipokuwa na baba ambaye ana neno la kweli la Kristo, mwisho wake ni uharibifu tu, mwisho wake ni uangamivu, na huyo mwana anaweza kaangamiza maisha ya watu wengine pia. Lakini najivunia kuwa na baba wa kiroho ambaye ananielekeza, ananifundisha, nami nimekubali kujitiisha kwake ili nijifunze kwake. Pige Yesu makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo hata kusimama hapa katika hii madhabahu sikustahili kwa chochote, lakini ni kwa ajili ya huruma zake Bwana Yesu tu. Yeye imempendeza akaona nisimame siku ya leo kwa ajili ya kwenda kuomba. Najua mimi sijui namna kuomba, lakini Roho Mtakatifu atatuongoza namna kuomba. Haya ni maelekezo, si maelekezo yangu, hakika ni maelekezo ya Jehova Wedi. Na Jehova Wedi anaposema mimi ni nani nipingane na sauti yake? Haya ni maelekezo ya Mungu Neno ambaye ni Kristo aliyesema na mtumishi wake baba yetu wa kiroho ambaye ni kiongozi wetu wa kiroho anayetuelekeza kile anachosikia kutoka kwa Baba, kwamba tunaenda kwenye maombi yetu ili kwamba kujitoa au kuachiliwa kwenye kila aina ya vifungo au kwenye kila aina ya maagano au kwenye kila aina ya chain tulizoshikiliwa nazo. Na haya maombi yanamhitaji mtu na utayari wake mwenyewe kuomba kwa kumaanisha sana. Baba alisema watu waombe wamaanishe sana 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 sana. Maana yake anaposema kwamba kutenganishwa ili kutoka kwenye hivyo vifungo, kama tumefungwa mahali inatupasa tutenganishwe na hivyo vifungo. Na mwingine anakuwa na maswali, mtumishi wa Mungu, mimi nitenganishwe na nini tena? Ndio, kuna mtu yuko hapa yamkini ana swali kama hilo, nitenganishwe na nini tena? Kwani nani ambaye niliungana naye? Nani ambaye niko pamoja naye mpaka nitenganishwe naye? Neno nasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe, si ndivyo? Lakini kuna vitu ambavyo havikuunganishwa na Mungu, lakini Mungu anahitaji avitenganishe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Yes, anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini kuna vitu ambavyo vipo na havikuunganishwa na Mungu, viliunganishwa na misingi mibaya ambayo yamkini tulikotokea huko kuna misingi mibaya tuliunganishwa nayo na hiyo misingi. Lakini leo Yesu Kristo Mungu Neno anahitaji kututenganisha kwenye hiyo misingi mibaya katika jina la Yesu Kristo. Wewe yeyote ambaye uko sehemu yote, uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, uko wapi, leo unahitaji kutenganishwa na kila roho ambazo zilizokushikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yes, unaweza ukawa katika muunganiko fulani na usijue kama uko ndani ya hiyo chain au uko kwenye huo muunganiko. Iko miunganiko ya aina nyingi. Watu wengi tuliunganika kwa njia ya maneno, kwa makubaliano ya maneno, mimi na wewe tutakuwa kitu kimoja, lakini si unganiko la Bwana. Na Bwana wala halitambui huu muunganiko, wala haujui. Na wewe umeunganika na huyo mtu, na leo uko hapa unahitaji sasa mume akuoe, Wakati umesahau siku za nyuma ulikubaliana na mtu fulani kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Adui anasimamia hilo, anasema kwamba nyinyi tayari wewe umeshikamana na huyo mtu kwamba ndio kitu kimoja, ni mume wako. Anayekuja yeyote kwako hana uhalali kwa sababu kuna mtu umeunganika naye kwa njia ya maneno. Leo unahitaji kujitenganisha na huyo mtu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, hata uliunganika naye kwa njia ya maneno bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, uliunganika naye, mmekubaliana wawili, yamkini mkiwa katika chumba chenu cha faragha kwamba Bwana, mimi wewe ni wako na mimi ni wako na wewe ni wangu hadi kufa na kuzikana. Hakuna mkataba huo mbinguni, haujulikani. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza, wakapiga muhuri kwamba wewe umeolewa, umeoa. Hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Unatembea huko na huko, unahitaji sasa mtu wa kuoa, lakini kumbe kuna agano huko limekushikilia kwamba kwa njia ya maneno ulioingia mwenyewe kwamba umeshikamana na mtu fulani. Leo unahitaji kwamba kutenganishwa naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uko muunganiko pia watu ambao waliunganika nao, waliunganishwa aidha kujua au kutokujua. Tumeunganishwa katika maagano ya kifamilia, au uliunganishwa katika ndoto kwa njia ya vyakula. Kuna muunganiko unafanyika pia kwa njia ya vyakula. Hujui, unaamka asubuhi umekula vyakula, lakini kumbe umeunganishwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unakuwa kama mke wao, wewe unakuwa kama mume wao. Unajikuta mara roho zinafanya uvamizi juu yako. Spiritual husband anakutesa, spiritual wife anakutesa. Kumbe kuna muunganiko ambao umeunganika katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ngono au kwa njia yoyote. Leo kutenganishwa nao huo muunganiko kwa mamlaka jina la Yesu, ukuache uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kuna muunganiko mwingine, unaweza mtu ukawa na huu muunganiko pia. Yamkini siku za nyuma ulienda kwa waganga, kwa sababu tunajua tulikotokea familia zetu, maisha yetu wengine. Ulitokea kwenye maisha ambayo kwenda kwa waganga ni kitu cha kawaida. Uliingia agano na waganga. Yamkini mwingine alilala na waganga na anaona kawaida tu. Mganga anakuambia kwamba hii ndio dawa, lakini kumbe ni muunganiko wa kipepo katika ulimwengu wa roho. Na huko hapa haujui kama ule muunganiko. Leo lazima ujitenganishe na hizo roho za waganga ambazo uliunganishwa nazo kwa kujua au kutokujua, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Au uliunganishwa kupitia madawa, anakuambia hii dawa katumie, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na kumbe tayari ni muunganiko katika ulimwengu wa roho na hiyo madhabahu ya huyo mganga. Na unatembea usijue kama kuna mahali umeunganishwa na hiyo mikataba. Leo unahitaji kujitoa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo kwenye kila muunganiko katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kila muunganiko kwenye maisha yako lazima ukuache katika jina la Yesu Kristo. Yes, wako watu wengine waliunganika walipoenda kwenye mazishi. Ulienda kwenye mazishi, ukaenda kwa sababu ya kushiriki mazishi ya ndugu yako ya kifamilia, labda kwenye familia kuna mtu amekufa, ukaenda kushiriki. Kitendo cha kuchukua udongo tu kuweka katika shimo, kama haukuiombea mikono yako na haukunenea utakaso wa udongo, ukaondoka kama kawaida, usiweze kujua kumbe uliunganika na cheni ya mauti. Ile roho inakufuatilia kupitia kile kitendo kwamba mimi na huyu kupitia udongo ni kitu kimoja. Leo lazima ujitenganishe na muunganiko kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Iko miunganiko mingi tumeunganishwa nayo kwa kujua aidha kutokujua. Yes, miunganiko ya aina nyingi sana. Umeunganika mahali fulani, na ndio maana ukuta mwingine anaota yuko kijijini, mwingine mara yuko hivi, mwingine. Roho zetu zimeunganishwa na watu, roho zetu zimeunganishwa na watu waliokufa, roho zetu zimeunganishwa na mambo mabaya. Lakini leo hii Yesu Kristo wa Nazareti anaenda kututoa kwenye huo muunganiko. Lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Tumeunganishwa pia kupitia vitovu. Ulipozaliwa yamkini kitovu chake kilichukuliwa, kiliwekwa mahali na kuna maneno kilinenewa. Hilo ni unganiko. Leo unahitaji Bwana Yesu akutoe kwenye kila aina ya unganiko kwa kujua aidha kutokujua, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, Bwana Yesu leo anahitaji akuweke huru katika jina la Yesu Kristo.
Tumeunganishwa na roho za magonjwa, roho za aina yote ulizounganishwa nazo lazima zikuachie. Haleluya! Chochote ambacho kimeunganika na wewe lazima kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena kusema, chochote ambacho kilichounganishwa na wewe lazima kikuache katika jina la Yesu Kristo. Roho ya aina yote iliyounganishwa na wewe lazima ikuache katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni roho za kifamilia. Yes, roho za kifamilia kwenye familia yenu lazima zikuache katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umeunganishwa miaka mingapi, lakini leo zitakuacha. Leo zitakuacha. Leo zitakuacha. Leo zitakuacha. Leo zitakuacha. Neno la Mungu nasema katika kitabu kile cha Yeremia, Jeremiah, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Narudia tena, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haijalishi kuna ufalme wowote unaosimama kwenye maisha yako, lazima ubomoke leo. Haijalishi kuna ngome za aina ngapi, lazima zibomoke leo. Haijalishi kuna madhabahu za aina ngapi, lazima zikuachie leo. Haleluya! Punga mkono wako kwa hivi, punga mkono nikuone, punga mkono wako tafadhali. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe. Unaweza kusimama hapo ulipo sasa. Tunakwenda kufanya haya maombi kama Baba yetu wa kiroho alivyotuelekeza. Na haya ni maelekezo. Haya ni maelekezo. Simama hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, Mungu wetu Yesu Kristo uliye hai. Sema, Mungu neno, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, wewe ni Kristo uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila muunganiko, sema kila muunganiko kwenye ulimwengu wa roho niliounganishwa nao, sema kuanzia leo huo muunganiko ninaukataa kwa jina la Yesu. Sema muunganiko ninaukataa kwa jina la Yesu. Sema huo muunganiko ninaukataa kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho nilipounganishwa kwa njia mbalimbali, kwa njia maneno, kwa njia maneno niliunganika na mtu yeyote, iwe ni mwanamume, iwe ni mwanamke, iwe ni rafiki. Sema kuanzia leo huo mkataba lazima uniachie, ninaufuta huo mkataba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nimeunganishwa kwenye madhabahu za watumishi ambazo hazisimami katika kweli ya Mungu, nikaunganika na hizo madhabahu kupitia sadaka, kupitia sadaka. Sema kuanzia leo kila madhabahu isiyo ya Mungu iliyonishikilia lazima niachie kwa jina la Yesu. Sema lazima niachie kwa jina la Yesu. Sema kila mtumishi ambaye si wa Mungu aliye hai alifanya agano na mimi kwa njia ya maneno, kwa ukiri wa maneno, kwa njia ya matamshi. Sema kuanzia leo najitenganisha na hilo agano, najitenganisha na hizo cheni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo Yesu Kristo ananitoa kwenye kila maagano. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila maagano, sema maagano, maagano kwa njia ya ukiri wa maneno. Sema kuanzia leo, sema achia, achia, achia hatima yangu, roho yangu, nafsi yangu. Sema out, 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 out. Sema kila cheni, kila cheni, kila cheni, kila cheni. Sema out, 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 out. Pray, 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 pray. Omba kufuta kila aina ya cheni, kila aina ya maagano. Yes, futa kila aina ya maagano, kila aina ya maagano, kila aina ya muunganiko, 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 muunganiko ulioingia na wanaume kadhaa. Uko muunganiko ambao watu Tuliingia na wanawake kadhaa na wanaume kadhaa. Kila muunganiko unayekuzuia usifike kwenye hatima yako, huo muunganiko na kuzuia wewe usifike kwenye hatima yako, lazima ukuache leo. Yes, lazima ukuache leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo muunganiko, huo muunganiko lazima uvunjike leo. Yes, vunja huo muunganiko, lazima ukuache, lazima ukuache kwa jina la Yesu Kristo. Futa huo muunganiko. Yes, jitenganishe na huo muunganiko kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitoa kwenye huo muunganiko, tunajitoa kwenye huo muunganiko tuliounganishwa kwa njia yoyote ile, kwa njia ya maneno yetu wenyewe, kwa njia ya ukiri wa maneno. Maanisha, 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 maanisha kila muunganiko aina yote ulioingia kwa kujua au kutokujua, lazima ukuachie leo kwa jina la Yesu. Lazima ukuachie leo kwa jina la Yesu. Lazima uache maisha yako, lazima ukuachie kwa jina la Yesu. Lazima uachie maisha yako, lazima uachie roho yako, lazima uachie afya yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi. Kila aina muunganiko, muunganiko wa njia maneno tuliokubaliana na mtu fulani ya kuwa tutaoana, nitakuwa mume kwake, nitakuwa mke. Leo hii tunavunja hilo agano. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunafuta huo muunganiko, tunafuta kuanzia leo. Futa, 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 futa huo muunganiko, futa huo muunganiko. Yes, futa huo muunganiko, futa huo muunganiko. Mahali popote ulipo, jiambatanishe na haya maombi. Yes, eneo lolote uliko, taifa lolote uliko, ikiwa ni Mtanzania, ikiwa ni Mkenya, ikiwa ni Mganda, mahali popote, ikiwa ni Mkongo, mahali popote, jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe na kila muunganiko wa kifamilia. Yes, roho za kifamilia. Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jitenganishe na muunganiko huo, muunganiko huo, muunganiko kwenye ulimwengu wa roho, huo muunganiko kwenye ulimwengu wa roho. Yes, kila chain, kila chain, kila chain, kila chain, kila chain, kila chain, kila chain. Yes, lazima ziachie maisha yako, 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 ziachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Huo muunganiko ambao tuliounganishwa nao lazima natoka leo, natoka kwenye huo muunganiko, natoka, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu. Nafsi yangu na roho yangu havitakuwa na ushirika na hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu na roho yangu havitakuwa na ushirika na hizo roho za kifamilia. Nafsi yangu na roho yangu haitakuwa na ushirika na mtu yeyote. Roho yangu na nafsi yangu haitakuwa na ushirika na spiritual husband. Roho yangu na nafsi yangu haitakuwa na ushirika na spiritual wife. Roho yangu na nafsi yangu haitakuwa na ushirika. Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Jitenganishe, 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 jitenganishe. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, Yesu Kristo mwenye uweza, tunajitenganisha kuanzia leo. Hizo roho lazima zikuache. Yes, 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 yes. Hizo roho zinakuache. Lazima waachie roho yako, waachie, waachie, waachie. Achia, achia maisha ya huyo mtu, achia maisha ya ndugu, achia maisha yao, achia roho zao, achia afya zao, achia nafsi zao, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Nagusa maisha yako. Ikiwa umeenda kwa waganga, yamkini umeunganishwa na waganga, leo hii hilo agano lazima livunjike. Lazima huyo mganga kuachie, utoke kwenye madhabahu yake. Hiyo madhabahu ya kiganga ulioshikiliwa leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima iachie, lazima ikuachie. Waganga ambao walifanya agano na wewe lazima kuachie leo, lazima kuachie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kutenganishwa na hizo madhabahu za waganga, tunatenganishwa na hizo madhabahu za waganga tulizoingia nazo. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo, tunatenganishwa nazo. Pray, pray, pray. Omba, maanisha, maanisha, maanisha. Yes, maanisha, maanisha. Kila mahali ulipo, hey, kila eneo ulipo, lazima ujitenganishe nazo, utenganishwe na hizo madhabahu, Utenganishwe na hizo roho, utenganishwe na kila nguvu za giza, utenganishwe na kila nguvu za kifamilia, utenganishwe na kila roho chafu, utenganishwe na kila misingi mibaya. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, utenganishwe nazo hizo roho kuanzia leo hii. Lazima kuachie leo kwa jina la Yesu Kristo, lazima kuachie leo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Yesu yupo kazini. Yesu yupo kazini. Yesu yupo kazini. Yesu yupo kazini. Yesu anafungua watu wake. Yesu yupo kazini. Yes, kila minyororo inaachia, inaachia maisha ya watu. Yes, Yesu yupo kazini. Yupo kazini Bwana Yesu. Yupo kazini Bwana Yesu. Yupo kazini Bwana Yesu. Anafungua maisha ya watu waliounganishwa kwa waganga, leo wanatoka. Yes, wanatoka, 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 wanatoka. Waliounganishwa na nguvu za ukoo wanatoka, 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 wanatoka. Walioenda kwa waganga wakapewa madawa miaka ya nyuma wanatoka, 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 wanatoka kwenye mashimo ya uovu, wanatoka. Yes, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Yes, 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 yes. Yes, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea, nguvu ya Mungu inatembea. Jehova waidi anagusa maisha yako, Jehova waidi anagusa maisha yako. Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, anadili na hiyo madhabahu. Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, Jehova yupo kazini kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu lazima ikuachie leo, lazima ikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatenganishwa nazo madhabahu za waganga, madhabahu za kichifu lazima zikuachie leo. Hiyo ni madhabahu ya kichifu. Umetokea kwenye familia ya kichifu, umetokea kwenye familia ya kiganga. Oh, babu mganga, bibi mganga, baba ni mganga, lazima leo utoke kwa jina la Yesu Kristo. Hilo agano lazima likuache, hiyo madhabahu lazima ivunjike leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yes, kila aina madhabahu, kila aina madhabahu, kila aina madhabahu, kila aina nguvu za ukoo, kila aina uchawi, kila aina uganga, kila aina giza, kila aina madhabahu, kila aina madhabahu, kila aina madhabahu, kila aina nguvu za ukoo, kila aina uganga, leo lazima kuachie. Nasema lazima kuachie leo. Achia maisha ya watu hao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Achia maisha ya watu hao, achia ndoa zao, achia nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kwenye kila kona, damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, damu ya Yesu Kristo kwenye kila kona, damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, lazima utoke, lazima utenganishwe na hizo roho, utenganishwe na roho za mababu, roho za mabibi na mababu, lazima zikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho za waganga, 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 waganga waliofanya agano wewe wanakuachia leo, wanakuachia leo. Wako waganga ambao wanakushikilia katika ulimwengu wa roho. Oh, waganga, waganga waliofanya agano na wewe, lazima leo madhabahu zao zivunjike. Hao waganga waliofanya agano na wewe, hiyo madhabahu lazima ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Uko hapa ulienda kwa waganga bila kujua, uko hapa ulienda kwa waganga bila kujua, kuna roho zinazokufuatilia. Uko hapa ulienda kwa waganga bila kujua, kuna roho zinakufuatilia. Uko hapa ulienda kwa waganga bila kujua, kuna giza linakufuatilia. Uko hapa, uko hapa, kuna watu wako mahali hapa leo wanawekwa huru. Uko hapa, uko hapa ulienda kwa waganga, kuna roho zinafuatilia maisha yako, lazima zivunjike leo. Uko hapa, kuna watu wako mahali hapa, Yesu anaweka huru leo, anaweka huru maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi, komboa watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wako waganga ambao wamemeza nafsi yako, wako waganga ambao ziko madhabahu za waganga zilizomeza nafsi yako. Wako watu wamemezwa na madhabahu za waganga, wako watu ambao wamemezwa na madhabahu za waganga.
Kuna watu mahali hapa wameza na madhabahu ya waganga. Hiyo madhabahu ya waganga iliyomeza roho yako na nafsi yako lazima ivunjike leo kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima kutapike leo, lazima kutapike leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kutapike leo. Ikiwa ni waganga waliohusika juu yako, ulikuwa na ushirika nao, ulifanya agano nao, lazima kuachie leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ulifanya agano na waganga, lazima kuachia leo. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya waganga, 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 moto unatembea, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Kwenye madhabahu za waganga zinaunguzwa madhabahu zao, zinateketea madhabahu zao. Oh, waliokuchimbia shimo wanakuachia leo. Kuna watu wamechimbiwa shimo la mauti, kuna watu wamechimbiwa mashimo ya mauti, kuna watu wamechimbiwa mashimo ya mauti, mashimo mateso, leo yanavunjika leo. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walioandikiwa kufa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Uko uweza damu ya Yesu. Oh, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Uko uweza, uko uweza, uko uweza, uko uweza, uko uweza, uko uweza. Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Uko uweza, uko uweza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko uweza damu ya Yesu Kristo. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna uweza ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna uweza ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna uweza ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna uweza ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Kila cheni, kila cheni kwa jina la Yesu Kristo. Kuna uweza ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Yes! Kwa jina la Yesu Kristo, ngome zinavunjika, ngome zinavunjika, ngome zinavunjika, ngome za kichawi, ngome za kiganga, ngome za kifrimasoni zinavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Ngome za kiganga, ngome za kichawi, za kifrimasoni zinaachia. Ziko roho za kifrimasoni, ziko roho za kiganga, ziko roho za kichawi, ziko roho za kichifu, lazima zikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Ziko roho za kiganga, roho za kichawi, roho za kichifu zinavunjika leo, zinakuachia kuanzia leo. Roho za kichifu, roho za kifrimasoni, roho za kiganga, roho za kichawi, fire, tuachilia fire, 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 fire. Kila kaburi waliochimba juu yako, wamechimba kaburi juu yako, wamechimba shimo la mauti, wamechimba shimo la mateso, lazima utoke leo. Unatoka wewe leo, unatoka wewe leo, mahali popote uliko, eneo lolote uliko, tunagusa maisha yako. Yesu anagusa maisha yako, Yesu anagusa maisha yako, mahali popote ulipo, taifa lolote uliko, ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa UK, eneo lolote ulipo, tunagusa maisha yako. Yesu Kristo Mwokozi ali hai anagusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jehova weli anagusa maisha yako, Jehova weli anagusa maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na uona moto unatembea, unatembea kwenye madhabahu. Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Kerebosaka. Na uona moto unatembea, unagusa madhabahu, madhabahu zinaungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Yes, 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 yes. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Madhabahu zinavunjika, viungu vinavunjika. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto Yesu unatembea, moto Yesu unatembea kwa jina la Yesu Kristo. Moto Yesu unatembea. Jehova yupo kazini, anatoa maisha ya watu waliogizana wanarejeshwa. Na uona moto unatembea, na uona moto unatembea. Moto wa Yesu Kristo Mwokozi ali hai unatembea kwenye madhabahu za kwenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, kwenye vizazi vyenu. Yesu Kristo Mwokozi ali hai anakwenda kuvunja hii minyororo, anakutoa kwenye hilo agano, anakutoa kwenye hiyo cheni kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka, unatoka, nafsi yako inatolewa, nafsi yako inatolewa, roho yako inatolewa, nafsi yako inatolewa. Wako watu nafsi zao zinatoka, wako watu nafsi zao zinatoka. Kuna nafsi za watu zinatoka, kuna nafsi za watu zinatoka.
Ziko nafsi za watu, ziko nafsi za watu waliozikwa, wanatembea lakini kumbe wamezikwa. Ziko nafsi za watu, nafsi za watu zinatoka. Kuna nafsi za watu zinatoka. Ziko nafsi za watu zilizozikwa miaka na miaka zinatolewa leo kwenye makaburi, kwenye mashimo. Nafsi, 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 nafsi. Ziko nafsi zinatoka. Yes, nafsi zinatoka. Ziko nafsi zinatoka. Nafsi za watu wanatembea lakini wamezikwa. Ziko nafsi za watu zinatoka, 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 zinatoka. Nafsi zinatoka. Ziko nafsi za watu, oh, kwa damu Yesu. Ziko nafsi zinatoka, wanatembea wamezikwa, lakini nafsi zinatoka. Unaachiliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi, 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 nafsi. Kuna watu wanatembea lakini nafsi zao zimezikwa. Kuna watu wanatembea, oh, nafsi zao zilizozikwa. Watu nafsi zao zilizozikwa leo wanatolewa, leo wanatolewa kwenye hayo majeneza, wanatolewa kwenye hayo makaburi, wanatolewa kwenye vyungu, wanatolewa kwenye mashimo. Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Kila nafsi ya mtu iliyozikwa lazima yatoke leo. Kila nafsi ya mtu iliyozikwa lazima itoke leo. Ikiwa nafsi yako lazima itoke leo. Ikiwa roho yako lazima itoke leo. Kila nafsi ya mtu lazima itoke leo. Yesu anakutoa, anakutoa leo kwenye hilo shimo, anakutoa leo kwenye hilo pango, anakutoa leo kwenye hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Wanatolewa leo, watu wanatolewa, watu wanatolewa, watu wanatolewa, watu wanatolewa, watu wanatolewa. Naiona nguvu ya Mungu inatembea. Oh, nguvu ya Mungu inatembea. Naiona nguvu ya Mungu inatembea. Jehova wewe yupo kazini. Naiona nguvu ya Mungu inatembea. Watu wanatolewa, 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 wanatolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa. Ziko nafsi za watu zilizowekwa chini ya miti, ziko nafsi za watu zilizofungamanishwa na miungu, waliofungwa chini ya miti, waliofungwa kwenye mahandaki, waliofungwa kwenye giza. Leo Yesu anawatoa. Kama kuna mtu yuko hapo amefungwa, lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Na touch maisha yako, na gusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utoke leo. Ikiwa uko mahali popote, lazima utoke leo kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima utoke leo. Unatoka, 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 unatoka. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Yesu Kristo Mwokozi ali hai. Watu wanaachiliwa leo, watu wanaachiliwa leo, watu wanaachiliwa leo, watu wanaachiliwa leo. Oh, shetani ameshika maisha ya watu leo, anasema mbona tumeingia hasara? Anasema tumeingia hasara. Watu hao tumewashika miaka mingi, wanasema tumeingia hasara, tumepata hasara. Yesu Kristo anawatoa watu wake, anawakomboa watu wake. Anasema mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bure. Anasema mliuzwa bure. Kama uliuzwa kwa waganga na kwa machifu, unakombolewa bure. Kama uliozeshwa, uliolewa na chifu katika ulimwengu wa roho, huyo chifu lazima akuachie. Kama uliolewa, oh, na spiritual husband, lazima ikuache. Hiyo ni spiritual wife, lazima ikuache. Oh, kwa jina la Yesu Kristo lazima ikuache leo, lazima ikuache leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, lazima kuache leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, lazima kuache leo. Wanaachia maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, wanaachia hatima yako. Omba, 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 maanisha, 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 maanisha. Omba kama hutaomba tena. Omba, maanisha, maanisha. Kuna watu hawajui, kuna watu hawajui. Tunatembea lakini tuko ndani ya cheni, tunatembea lakini tuko ndani ya utumwa. We maanisha, usimwangalie mwingine. Oh, wanaefungua usiangalie. Omba, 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 omba. Baba yetu amesema lazima tuombe, tuachiliwe kwenye kila aina ya vizuizi, tuachiliwe kwenye kila aina muunganiko wa maneno, tuachiliwe kwenye kila aina miunganiko ya kipepo. Lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uachiliwe leo kwenye kila muunganiko kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoka leo, tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yako majina ambayo yamezikwa kwenye bahari, yako majina yaliyozikwa chini ya bahari, yako majina ya watu, yako majina ya watu yaliwekwa alama. Oh, kuna majina yaliwekewa alama leo lazima yaachiliwe huru. Yako majina, iko target.
Waliweka juu yako, wanasema lazima huyo mtu afe. Leo hayo majina yanaachiliwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna majina yaliyowekewa target, kuna majina yaliyowekewa target, kuna majina yaliyowekewa target, kuna majina yaliyowekewa target. Hayo majina leo yanakombolewa. Kuna majina yaliyowekewa target. Yesu Kristo Mwokozi anakutoa kwenye hiyo target yao kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna majina yaliyowekewa target, waliozika jina lako iwe chini ya bahari, waliozika jina lako kwenye mito, waliozika jina lako kwa jina la Yesu Kristo, waliozika jina lako lazima leo tolewe. Waliozika jina lako, kuna majina yaliyowekewa target. Kwa jina la Yesu Kristo, yako majina yaliyowekewa target, yako majina kwenye ukoo, yako majina kwenye familia, yako majina kwa watoto, yako majina kwa ndugu, yako majina ambayo yaliwekewa target, lazima leo utolewe. Wanaachiwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa jina lako wamelipeleka chini ya bahari, wanalitoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa nafsi yako wameizamisha chini ya bahari, kwa jina la Yesu Kristo lazima itoke leo. Ikiwa ufahamu wako waliuzamisha chini ya bahari, lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako lazima iachiliwe leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Majina ya watu, majina, majina yako, majina yako, majina yako, majina yako, majina kwenye ulimwengu wa roho, yako majina yanayofuatilia usiku na mchana, yako majina. Futa kila jina lako, majina yao, majina ya watu, yako majina yaliyowekewa target, yako majina, yako majina, yako majina leo wanatolewa leo. Haijalishi umewekwa chini ya mbuyu, haijalishi umeweka chini ya bahari, haijalishi umewekwa chini ya mito, haijalishi umewekwa njia panda, haijalishi umewekwa makaburini, haijalishi umewekwa chooni, lazima utoke leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima utoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako linatolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo jina lako waliowekewa target lazima waliachie kwa damu ya Yesu Kristo. Wamekuwekea target ya mauti, walikuwekea target ya ajali, walikuwekea target ya aina yote, lazima kuachie leo. Kila target walikuwekea lazima ikuachie leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo. Yes, yes, uweza unatembea, uweza unatembea. Yesu anasema yupo kazini, anasema nipo kazini, anasema nipo kazini. Yesu anasema nipo kazini, Yesu anasema nipo kazini. Haijalishi waliuzwa bure, anasema itawakomboa bure. Mungu nene yupo kazini, Mungu abaitwa kiroho yupo kazini, anasema yupo kazini. Haijalishi mliuzwa bure, lakini leo mnakombolewa bure kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wanakombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wanaota wanang'atwa na nyoka, wako watu wanaota ndoto wanang'atwa na nyoka. Huyo nyoka wa kichawi lazima akuachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanaota wanang'atwa na nyoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho, kila nyoka ambaye anafuatilia maisha yako lazima leo akuachie. Kila nyoka wa kipepo lazima akuachie leo, anayefuatilia maisha yako, nyoka wa kichawi, manyoka yote ya kipepo yanafuatilia maisha yako lazima yakuache leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila nyoka ambao wanafuatilia maisha yako, unaota unafukuzwa na nyoka. Kuna watu wanaota wanafukuzwa na nyoka, kuna watu wanaota wanang'atwa na nyoka. Leo lazima kuachie kila nyoka wa kipepo, nyoka wote wa kipepo wanaifuatilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila nyoka wa kipepo wanaifuatilia hatua zako lazima kuache leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa roho za nyoka zinazokufuatilia kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa damu ya Yesu. Wako watu wanaota wanang'atwa na nyoka, wengine wanaota wanafukuzwa na nyoka, unaota wanafukuzwa na nyoka, unaota wanafukuzwa na nyoka, wengine wanaota wanang'atwa. Lakini leo Yesu Kristo anaweka huru, Jehova wewe anaweka huru kila ndoto za kufukuzwa na wadudu, za kufukuzwa na nyoka, za kufukuzwa na simba, nyoka, roho za nyoka zinazofuatilia, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka lazima zikuache leo. Utenganishe na hizo roho za nyoka, utenganishe nazo, utenganishe nazo kwa jina la Yesu Kristo. Roho za nyoka utenganishe nazo Wanayekuwinda kwenye ndoto, wanayekufuatilia wakati umelala, hizo ndoto zote za kufukuzwa na nyoka, mara unafukuzwa na nyoka au unang'atwa na nyoka, kuanzia leo na achilia damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hizo ndoto, hizo ndoto, hizo ndoto, hizo ndoto, ndoto zote, ndoto zote unazofukuzwa na nyoka au kung'atwa na nyoka, lazima zikuache leo kwa jina la Yesu Kristo, lazima zikuache leo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Yes, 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 kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ziko ndoto ambazo watu wanafukuzwa na nyoka, watu wanang'atwa na nyoka, kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni nyoka ukoo anayefuatilia maisha yako, lengo kurudisha nyuma, iwe ni nyoka kifamilia, kwenye mizimu ya ukoo, kwenye mizimu ya jadi, kwenye mizimu ya kichifu, lazima kuanzia leo hiyo ndoto ikuache, hizo roho zikuache kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ndoto ambazo unaota unafukuzwa na nyoka, kwa jina la Yesu Kristo, hizo ndoto za kuota nyoka, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu ambao kwenye viuno vyao wana nyoka, nyoka ambao waliokaa kwenye kiuno chako, walioviringisha kwenye kiuno chako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, lazima utoe, lazima watoe leo, lazima utoe leo kila roho iliyokuviringisha kiunoni. Unawaza ngono kila wakati, unawaza tamaa kila wakati, kwa damu ya Yesu Kristo inakupelekea kuwaza ngono, kuwaza mabaya, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za nyoka ambazo zimekaa kwenye viuno vyetu, kwenye kiuno, kwenye kizazi, kwa damu ya Yesu Kristo lazima utoe leo, lazima utoe leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema jambo lolote baya kwenye maisha yangu halitakuwa fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kila jambo baya kwenye maisha yangu sema lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu. Sema kuanzia leo ninakataa mafungu mabaya, ninakataa mafungu mabaya kwenye maisha yangu walioniandalia, mafungu ya kukosa, mafungu mabaya. Sema kuanzia leo sio sehemu yangu. Mafungu yote mabaya walioniandalia mimi kuanzia leo ninayakataa kwa jina la Yesu. Nakataa mafungu mabaya, nakataa fungu baya la magonjwa, la kuonewa, la tabu, mateso. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo sio sehemu yangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema fungu baya, fungu baya, fungu baya la kukosa, la mateso, la magonjwa, operation, operation sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kuachwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Umasikini sio fungu langu kwa jina la Yesu. Magonjwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Mateso sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kuachwa, magonjwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninakataa. Sema kila fungu baya, Sio sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila fungu baya, sema kila fungu baya sio sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema niko huru, sema niko huru, sema niko huru, sema niko huru, mimi na nyumba yangu. Sema niko huru, mimi na nyumba yangu na uzao wangu. Sema niko huru kwa jina la Yesu. Sema natangaza uhuru. Sema na iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Na iwe nuru kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Na iwe nuru kwenye mikono kwa jina la Yesu. Sema nuru ya gizani, wala giza halikuiweza. Sema na iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi, kwa watoto wangu. Sema napokea nuru kwa jina la Yesu. Sema nuru ya Kristo ikatembee na mimi. Sema nuru ya Kristo itembee nami, iishi nami, iende nami kwa jina la Yesu. Sema nuru ya Kristo ikatembee na mimi. Sema napokea nuru, napokea nuru, napokea nuru, nuru ya uzima, nuru ya afya, nuru ya amani, nuru ya kicheko, nuru ya kibali, nuru ya kibali. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya uzima iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya kibali iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia kibali kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi sana. Piga tena Yesu makofi mengi ya shangwe. Sema niko huru. Sema niko huru. Sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Sema mimi nimewekwa huru. Sema niko huru. Punga mkono, punga mkono. Kama umewekwa huru, punga mkono, punga mkono. Luka, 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 luka. Luka, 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 luka. Luka, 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 luka. Watu waliowekwa huru, watu waliowekwa huru, watu waliowekwa huru. Shetani analia. Watu waliowekwa huru kwa jina la Yesu. Tuko huru, tuko huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Jehovah Word ametuweka huru. Mungu aliye ndani ya Nabii Sanga ambaye ni Yesu Kristo, mimi na wewe tumewekwa huru. Narudia tena, Mungu wa baba yetu akiwa Nabii Sanga, mimi na wewe ametuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.